Viongozi wa Kiislamu nchini wamekashifu kutekwa nyara kwa mfanyibiashara mashuhuri wa Marsabit Roba Sereka eneo la South C Nairobi wiki iliyopita.
Viongozi hao wakiongozwa na mwenyekiti wa NAMLEF Abdullahi Abdi wametaka asasi za usalama zinazoaminika kuhusika kumwachilia mfanyibiashara huyo au kumfikisha mahakamani iwapo ana makosa.
Na wakati huo huo, viongozi hao wamekashifu kuongezeka kwa visa vya utekaji nyara nchini na kusema kuwa kuna haja ya serikali kuhakikishia wananchi usalama wao hasa wakati ambapo taifa linajiandaa kwa uchaguzi mkuu.
What is the role of the security organs of this country, if not to protect the people of Kenya? What is the role of the security machinery, if not to investigate and find out people who are doing these crimes? But suppose it is the security arm which is doing the crime itself. Who is going to supervise that actually it's not continuing? This is the serious situation that we are in. We are calling upon the government machinery, whom we suspect very strongly are the ones who have taken Roba, to please produce him alive as soon as possible. Take him to court or free him if he's innocent.
The government should not keep quiet. It's very unfortunate that the leadership, the people seeking for leadership in this country, as already mentioned, are quiet. Nobody is talking about these issues. And as Muslims, we are watching keenly. As an umbrella Muslim organization, SUPKEM is watching keenly. We are yet to advise our followers. We are yet to advise our Muslims, because nobody is talking about these things. You only come to us when you want votes.